Ukaribu wako wewe na Harmonize ukoje?
Sijawahi kuwa karibu na yeye kiukweli. Hatujawahi kuwa washikaji, hatujawahi kuwa marafiki.
Labda unajiweka namba ngapi kwenye muziki wa Bongo Flava miongoni mwa wasanii wote Tanzania?
Ah, mi namba 0 tu kaka.
Eh?
Mi ni namba 0 tu. Kila mtu anajiona yeye. Umenielewa? Kila mtu anajiona yeye. Mondi alisema hakuna mtu atamtoa kwenye trending. Umenielewa? Harmonize anasema yeye ndo namba 1. Yaani kila mtu anaongea la kwake. Kwa hiyo ni swala la kuangalia tu. Wala sisi wengine hatutaki kuingilia kwenye hivyo vitu, tuanze kuwapangia watu namba. Bana wewe namba 1.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Bwana, leo kwa mara ya kwanza kabisa kwenye PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, tumemtafuta mwanamuziki Foby na leo atakwenda kuunguruma mambo mengi kweli kweli kwenye PTV Tanzania. Juzi kati tumeona ameachia ngoma yake mambo ya Yanga huko, nadhani wengi mliona nyimbo yake ya Yanga, lakini pia Foby atazungumza harakati mbalimbali za muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia atazungumza kwa nini hatuoni kolabo za nje na ndani kwake Foby. Kwa hiyo twende moja kwa moja tukapige mastori ya town na mwanamuziki Foby ndani ya PTV Tanzania. Twenzetu hapo. Bwana, ni aje bro?
Kama kawa mzee wangu.
Shwari.
Mungu mwema aisee.
Tuonani bro?
Tupo.
Kwanza harakati za muziki wa Bongo Flava zinakwendaje bwana Foby?
Of course zinakwenda fresh. Mungu mwema, isipokuwa mimi nilikuwa nimesimama kidogo kufanya music na nini. Nafikiri na mwaka wa 3 sasa hivi, lakini siwezi kusema nilisimama moja kwa moja kwa sababu kuna nyimbo angalau za mpira nilikuwa nazitoa toa na nini, lakini kwenye ile official kama nilivyoingia kwenye muziki kiukweli nilikuwa nimestop kidogo.
Ulisimama kufanya muziki wa Bongo Flava, labda shida ilikuwa ni nini kwa faida ya watazamaji?
Sipendagi sana kusema ni kitu gani kilinistopisha, lakini kuna siku nitakuja kusema ni kitu gani kilinifanya ni stop kufanya muziki.
Ni vyema kuweka wazi sababu ambazo zilipelekea bwana Foby ukastop. Mashabiki walikuwa wanajiuliza kweli kweli, mafansi wako walikuwa wanajiuliza Foby nini shida ambayo imepelekea yupo kimya kwenye muziki wala haachie ngoma na hasemi chochote ambacho kimepelekea yeye stop muziki.
Kweli, lakini unajua kuna vitu vya kuvisema, lakini pia kuna vitu sio vya kuvisema hadharani. Unanielewa? Kila mtu anakuaga na mawazo yake yeye. Umenielewa? Mimi sikuchagua upande wa kuweka wazi vitu ambavyo labda na vimeamua kuniweka kimya, lakini kuna siku watu watajua na wataenjoy sana.
Sasa hivi kumekuwa na tambo nyingi kweli kweli miongoni mwa wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Labda unadhani kwa nini wasanii sasa hivi wamekuwa na tambo kwamba mimi ndo mimi, hakuna mwingine zaidi yangu? Ni nini ambacho kinapelekea wasanii kutambiana?
Kuto kujiamini. Unajua mtu ukiwa na uhakika na kitu unachokifanya, hauna sababu ya kutoka nje kwenye mic kuanza kuwaambia watu mimi mkali kuliko mtu fulani. Mashabiki na kazi zinajionesha na zinaweza watu ndo wanaweza kukuambia we mkali kutokana na kazi zako. So mimi naisigi hivyo tu.
Yaani watu maana yake sasa wanaingilia mpaka kwenye mashabiki sasa.
Yani wewe unakuwa msanii afu unakuwa tena shabiki. Na ndo wale watu ambao unakuta, unajua mara nyingi wasanii hatutakagi kuambiwa ukweli, nisikudanganye. Yaani mimi naweza nikatoa wimbo mkali kwa sasa hivi ukahiti, alafu nikatoa mwingine usifikie kwenye piki kama vile ulivyohiti uliopita. Lakini shabiki akicomment pale kwamba bana Foby, ngoma yako ile ndio ilikuwa kali, hii hapa hii umeshuka kidogo, umenielewa? Unaanza kugombana na shabiki, wewe kwenda huko wewe, unanilipia studio, unanilipia video nini, umenielewa? Lakini ukweli lazima usemwe na kitu kizuri kinajionesha wazi. Kwa hiyo mara nyingi tunakuaga hivyo, na ndio maana unakuta kuna wakati mtu anaamua tu kuenda kujisifia tu, oh mimi mkali nini, ili kuwaaminisha watu. Kwa hiyo hivyo
Mimi ndio namba 1 mimi.
Iko hivyo. Yeah.
Okay, mambo ya tambo kwenye muziki. Wengine wanasema kwamba tambo muda mwingine zinasaidia, yani usipojisemea wewe bwana, hiyo ndio imekwisha hiyo, lazima ujizungumzie mwenyewe kabisa.
Of course unajua mambo ya kwenye hip hop ndio yanakuja mpaka kwenye Bongo Flava. Watu wa kujisifia ni watu wa hip hop, ndio kwa beat zile ngumu, snare hapa, kiki kule, gi kwa ki ki kwa, mimi ni mkali.
Kuliko wewe, sijui nini na nini, umenielewa? Watu wa hip hop ndo mara nyingi wanajisifia, lakini naona huo utamaduni unaenda mpaka kwenye watu wa Bongo Flava wanaoimba na nini, lakini kila mtu bana anaamua kufanya kitu chake, so mi siwezi kucomment zaidi kuhusu hilo.
Lakini mziki wa kutambiana, mziki wa kuvimbiana, mimi ndo mimi, labda unasaidia nini kwa upande wako Foby ulivyokaa na kutafakari?
Nafikiri unaweza ukawa unasaidia kwenye impression tu, yaani watu wanafuatilia zaidi kwamba huyu kwa nini anajiita mkali, huyu kwa nini nini, umeelewa? Kwa hiyo viewers za Instagram zitaongezeka kwa sababu watu watakuwa wanakufuatilia sana kwamba huyu anajua nini na nini na nini, lakini kivingine sidhani, kwa sababu mtu ukishajisifia atakuja kukuangalia mara moja, atasikiliza kitu chako. Kama akisadifu kitu ulichokisema anakuwa sio wako tena, anaondoka. Bora ujisifie na ufanye kitu kikubwa ili mtu akija agande, asiondoke tena. Yeah.
Yaani akute mawe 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 kweli.
Kweli, yani ukijisifia basi akute na kitu kweli.
Unadhani kwa nini sasa hivi wasanii wanaimba nyimbo zenye vijembe ndani yake, kuchanana umomo, lakini Foby naona nyimbo zako zote hazina vijembe ndani yake?
Nilikuambia mwanzo, unajua mi sijawahi kukaa chini kuandika wimbo mimi mwenyewe. Mi naandikiwa nyimbo zote.
Unaandikiwa zote?
Zote naandikiwa. Sijawahi kuwa na akili ya kukaa kuandika wimbo wangu mwenyewe mwanzo mwisho, nichukue beat nianze kuandika, sijawahi kiukweli, nisidanganye. Mi naandikiwa nyimbo zote, na ndio maana nafikiri napata ideas kali ambazo kweli mtu akifikiria, akisikiliza, anaona kweli da, kweli hizi nyimbo zina ukali wake, umenielewa? Kwa hiyo sijabarikiwa kutengeneza nyimbo zenye majigambo, hakunaga hisia za hivyo mimi kwangu. Sina hisia za kutengeneza nyimbo za majigambo na nini, sina hisia hizo, lakini mtu anayeniandikia ndo anaamua kunipitisha kwenye hizo njia.
Anakuepusha kwenye malumbano.
Ananiepusha kwenye malumbano. Kwa hiyo na nafikiri mtu anayeniandikia mimi nyimbo ni Mwenyezi Mungu. Anawapa malaika, mimi nakuwa mwandishi tu kwenye pen na karatasi au simu kwenye voice note vile basi. Yeah.
Unapitisha mle. Okay. Sawa. Mashabiki zako bwana Foby muda mwingi sana wanalalamika bwana, hawaoni kolabo. Hawaoni kolabo za ndani wala kolabo za nje. Nini ambacho kinachangia wewe ama kinazuia wewe kuto kufanya kolabo za ndani mpaka na kolabo za nje? Kuna nini hapo?
Of course kuna, si kwamba sikuwahi kufanya kolabo, niliwahi kufanya kolabo, niliwahi kufanya na Mr Blue way back.
Miaka hiyo lakini.
Niliwahi kufanya na Barnaba, niliwahi kumshirikisha Ibra Nation na Karen, wimbo wangu unaitwa Kitanda. Niliwahi kufanya wimbo na mshikaji mmoja wa Nigeria, aliwahi kuni DM yeye mwenyewe, kuna wimbo wangu unaitwa Ode ulifanya vizuri sana international wise, kwa hiyo jamaa akanitafuta tukafanya hiyo remix ya Ode. Zaidi ya hapo kweli sijafanya collab zingine.
Hii ni miaka miwili iliyopita.
Yeah, kweli. Kwa hiyo nitafanya collab. Kuna kipindi mimi huwa napenda kujipima. Kuna kipindi nilikuwa napenda kujipima, niangalie mwendo wangu, je, nikifanya hivi nafika wapi, nakuaje, umenielewa? Kwa hiyo itafika wakati ambao nitakuwa nafanya collab na watu wataenjoy tu. Yeah.
Au labda mambo ya mtonyo kidogo, maana siku hizi tumeona tambo zimekuwa nyingi sana. Bwana mimi ukitaka collab na mimi milioni 100.
Sasa mimi katika vitu siwazi ni hivyo. Katika vitu siwazi ni hivyo. Si kwa sababu ya pesa. Unajua tusidanganyane, wasanii wa Bongo sidhani kama kuna mtu anagharamia mihela hivyo kwenye mambo ya collab. Unajua mara nyingi tunakutanaga tu ma vibe ya studio, tunapigiana simu bana, mimi na collab yangu iko hivi, na wimbo wangu nataka ukae au kuna kitu fulani, umenielewa? Wachache sana ambao labda wanatozana pesa kutokana na labda ranking ya muziki wenyewe, kwamba wewe ndo unaanza muziki, kumpata Foby ni ngumu, ndo unaweza ukatumia labda mkwanja. Sijui mimi kumpata mtu fulani sijui labda wa Nigeria huko ndo naweza nikatumia mkwanja, umeelewa? Kwa hiyo lakini hivi kwa jinsi ilivyo Watanzania sisi tunapenda sana kushikana. Kwa hiyo pesa si sababu. Pesa si sababu.
Kwa hiyo zinakuwaga ni vibe tu zile. Mimi bwana bila milioni 100 ufanye na mimi collab, ni vibe tu zile.
Mimi naamini inakuwaga ni vibe kwa sababu ukifuatilia kolabo zote, ukiwauliza watu umefanya kwa shilingi ngapi na mtu fulani, atakwambia da bana, alipenda wimbo, alikuja studio, alipenda wimbo, au labda nilimfuata alinisaidia, umenielewa? Sijawahi kusikia mtu Anakaa kwenye media anasema nilitoa milioni 300 au nilitoa milioni 50 kwa ajili ya kufanya collab na mtu fulani. So sidhani kama kuna mtu aliyewahi kutokea hivyo.
Ukaribu wako wewe na Harmonize ukoje?
Kiukweli hatuna ukaribu wowote. Sijai kuwa na ukaribu na Harmonize.
Una ukaribu kabisa?
Hatujai kuwa karibu kiukweli. Nisidanganye.
Kwa nini?
Sijajua. Sijajua, lakini si kila mtu anafanya mambo yake. Sijawahi kuwa karibu na yeye kiukweli. Hatujai kuwa washikaji, hatujai kuwa marafiki. Hivyo.
Wewe kila mtu anatamba kwake tu.
Iko hivyo.
Na Harmonize ndo alizungumza. Harmonize alizungumza kwamba ukitaka collab na mimi milioni 100, dondosha jiwe hapo.
Sawa, inawezekana kuna watu wanampa, wanafanya collab na nini.
Milioni 100 pale inadondoka pale.
Ila kwa mziki wa bongo ulivyo mgumu, sijui, sidhani.
Sasa mimi ningependa uzungumze. Wewe ni mwanamuziki ambaye unajitambua na umesaidia vijana wengi, wengi wamepita njia zako. Vijana sasa hivi wengine wanajivunia uwepo wako Foby na msaada wako kwenye muziki. Labda unajiweka namba ngapi kwenye muziki wa Bongo Flava miongoni mwa wasanii wote Tanzania?
Mi namba 0 tu kaka. Mi ni namba 0 tu. Wala sitaki kujiweka si namba ngapi huko namba ngapi. Mashabiki ndio wanaamuaga hivyo vitu. Mi naomba nijipe namba 0.
Namba 0.
Naomba nijipe namba 0.
Juzi Harmonize nilimuuliza swali, nilikuwa pale kwake Salasala, nilimwambia Harmonize, ningeomba uweke wazi Tanzania nzima hapa wasanii ni wengi, Harmonize wewe ni mwanamuziki namba ngapi na umeshawapindua wangapi? Akasema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba 1 Tanzania nzima, yeye Konde Boy ndio namba 1, hakuna mwingine.
Inawezekana ikawa hivyo. Unajua kila mtu anajiona yeye. Umenielewa? Kila mtu anajiona yeye. Mondi alisema hakuna mtu atamtoa kwenye trending. Umenielewa? Harmonize anasema yeye ndo namba 1. Yaani kila mtu anaongea la kwake. Kwa hiyo ni swala la kuangalia tu. Wala sisi wengine hatutaki kuingilia kwenye hivyo vitu tuanze kuwapangia watu namba. Bana wewe namba 1 uongo, wewe namba 2. Je, unajuaje kama namba 1 yake yeye anamaanisha kitu kingine? Umeelewa? Kwa hiyo si sawa kubishana na watu ambao wanajipangia wao kwamba yeye namba fulani au mimi kitu fulani, umeelewa? Si sawa sana kubishana nao. Inabidi kuacha tu kama ilivyo, wewe endelea na mambo yako.
Kwa nini wewe utambi Foby? Nini shida? Kwamba bwana leo Foby na yeye akasema yeye ndio yeye kwenye muziki, Foby ndio mwenyewe, yani mwenye kupinga jitokeze hapo tuone.
Kwa sababu si mtu wa kariba hiyo, yani mimi si mtu wa kutamba. Nafikiri kuna jinsi ambavyo mimi nipo, ndio nipo hivyo. Mi sio mtu wa kujitokeza mbele kutamba au sijui kufanya nini. Ni vitu ambavyo kwanza sivipendi. Sijalelewa hivyo, lakini pia tu sipendi haya mambo ya kuanza kujiproud mimi sijui nini, unaelewa? Mimi ningekuwa nataka kufanya hivyo ningekuwa nafanya. Mbona huwa naona vijana wengi tu kama mimi ambao mtu anaenda amepaki gari sehemu, ameweka mahela sehemu, kwamba si wengine hatujawahi kushika mahela kama hayo, mengi tu tunayashika, lakini si rahisi kujishuti ujishuti. Mimi na open roof car, lakini hujawahi kuniona labda najishuti nimeweka mahela hapo nafanya hivi. Kila mtu na mambo yake bro. Ndio maana nikiwa na mshauri mtu kuhusu kusali, ukijisalia wasalie na wengine. Umenielewa? Ukisali wewe waombee na watu wengine, kwa sababu kuna watu hawajui wakiamka watakula nini. Kuna watu yani wanalala sehemu ambazo hazieleweki. Umenielewa? Mimi naonaga kama ni sawa, ni ujana, ni hulka ya pesa. Muda mwingine kweli tunaishi maisha magumu, ukizipata inabidi watu wajue kama umezipata. Kuna watu labda uliwahi kuwaomba wakati wa matatizo, uliwaomba walikunyima, kwa hiyo unataka waone pia kuwa una hela na wewe nyingi sasa hivi, ndio maana unajishuti na hela, unajishuti na magari. Lakini nafikiriaga kwa mfano mtu ambaye analala njaa, umenielewa? Ajui akiamka atakula nini, anaona ile video yako na zile pesa namna ile, umenielewa? Kwa hiyo kuna kitu fulani mimi naona si sawa kwa upande wangu mimi, lakini kwa ujana na kuendelea kujipromote ili watu wa trend wanaweza kuendelea kufanya hivyo. Yeah.
Trending hizo za muda tu.
Hivyo ninakuaga vitu vya muda.
Ama piano sasa hivi Foby hatukuoni ukiachia ngoma za mapiano. Dude hilo Foby kaachia mapiano hilo hatujaona sisi.
Si lazima kufanya kila kitu.
Kama kuna watu wanafanya, waachie wafanye. Ndio maana kuna watu wanacheza mpira wa miguu. Unanielewa? Kwenye huo mpira wa miguu kuna wanawake wanacheza, kuna wanaume wanacheza, lakini pia kuna vilema wanacheza mpira huo wa miguu. Kwa hiyo kuna wengine acha waimbe mapiano, wengine wataimba bongo flava, wengine wataimba sijui mchiliko, wengine wataimba nini. Kwa hiyo si lazima kila mtu afanye huo muziki. Yeah.
Ningeomba unitajie, hilo ni swali la mwisho, ningeomba unitajie mwanamuziki ambaye ameshikilia game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nani kashika game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba huyu ndio kashika game, aking'atuka huyu basi kuisha habari? Aliyeshika game ya Bongo.
Sidhani kama kuna mtu ameshika game kwa sababu watu wengi wanafanya muziki.
Ah, bwana Foby.
Kweli.
Kwa hiyo game haijashikiliwa na mtu hii.
Sidhani. Sidhani, labda hao ndo wanaosema kwamba mimi namba moja nani ndio, au ukiwauliza ndo unaweza kupata jibu sahihi. Lakini mimi kwanza nipo nje ya game kwa muda mrefu sana sasa hivi, kwa hiyo siwezi kujua.
Bwana, huyo ni mwanamuziki Foby, nadhani umesikia alichozungumza kwa mara ya kwanza kabisa kwenye channel yako pendwa kabisa ya PTV Tanzania. Kitu gani ambacho ungetamani kushare na mashabiki zako lakini pia wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Kwanza niwaombe radhi sana mashabiki zangu, kuna ladha wanazikosa kiukweli hapa nilipokuwa nimekaa kimya. Kuna aina ya muziki, kuna aina ya mashairi, kuna aina ya melody wanazikosa. Lakini nawaahidi nitarudi na wanisamehe sana kwa kukaa kwangu kimya kwa muda mrefu. Lakini watajua sababu, na siku wakijua sababu watanipenda zaidi, na naamini kila kitu kitaenda sawa, lakini tusisahau kusali. Yeah, hivyo tu.
Bwana, huyo ni Foby. Nadhani mtazamaji umeenjoy kabisa mahojiano hayo. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.